Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Hamis Abdullah amewataka vijana hususan wanafunzi kuishi maisha ya TEHAMA kwani dunia ndiko inakoelekea. Hayo ameyasema jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha uanzishaji na uratibu wa klabu za kidijiti, ambapo amesema kuanzishwa kwa kitabu hicho ni mwongozo wa vijana kupata fursa ya mapinduzi ya kidijiti.
Basi niseme leo hii tunaandika historia kwa kuanzisha kitabu cha uanzishwaji wa klabu za kidigiti ambacho kitatoa mwongozo na kuchochea maendeleo ya sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari hapa nchini. Hatua hii muhimu inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kuwa wananchi wote hasa vijana wanapata fursa ya kushiriki kikamilifu katika mapinduzi ya kidigiti na kunufaika kutokana na mapinduzi ya teknolojia hii. Klabu za kidigiti ni njia moja muhimu ya kuwafikia wananchi katika ngazi ya jamii na kuwawezesha vijana wetu kujifunza na kuanza kupata uzoefu wa masuala ya kidigitali wakiwa katika umri mdogo kabisa. Kama nilivyotangulia kusema, mimi nilianza wakati nipo darasa la kwanza, ndio nikaanza kutembea huko. Kwa hiyo hichi tunachokifanya leo hapa ndio mwendo huo huo, tunaanza kuwajenga katika umri mdogo kabisa, ili hawa wanafunzi au watoto tuweze kujenga lile taifa ambalo la kidigitali ambalo tunatarajia sote tunatamani kufika huko. Tunafahamu kwamba ukimpa jambo kijana umeipitia jamii yote. Hivyo basi kupitia klabu hizi kwenye shule zetu zitasaidia kuchagiza uvumbuzi na matumizi yenye tija ya mifumo ya teknolojia za kidigiti. Ni matumaini yetu kwamba kama serikali kupitia klabu hizi tutaweza kukuza ujuzi wa kidigiti kwa vijana wetu na kuwezesha kuwa wabunifu na wajasiriamali katika zama hizi muhimu za mageuzi ya kidigiti. Kusema kuwa kuna msemo unasema, the technology you use impress no one, the experience you create with it is everything. Katika mkakati wa Tanzania ya kidigitali wa mwaka 2023 tumeainisha wazi kuwa tunalenga kuwa na tamaduni ya ubunifu Tanzania, maana digital innovation culture. Hivyo kupitia kitabu hichi cha klabu za kidigiti tunatoa dira ya utekelezaji wa kuwa na tamaduni za kibunifu katika nchi yetu. Klabu za kidigiti zitaleta fikra pevu kwenye kufanya ubunifu, kuwa na taifa lenye weledi wa kidigitali na hatimaye kujenga jamii ya habari, maana yake ya kusema information society kama Dr. Jabir alivyotangulia kusema hapo awali.
Katika zama ya taarifa, yani information age. Mtakumbuka kwenye historia tumesoma zama za mawe, zama za chuma, sasa tuko kwenye zama za taarifa, the information age, ambazo hizi zinaendana sambamba na uchumi wa kidijiti, the digital economy. Katika zama hizi ambazo pia zinajulikana kama zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, yani fourth industrial revolution, TEHAMA ndio nyenzo muhimu kabisa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tanzania imefanya jitihada kubwa sana za kuwezesha wananchi kushiriki ipasavyo katika uchumi huu na kufaidi fursa zinazotokana na maendeleo ya kidijitali. Hii ni pamoja na uwekezaji mkubwa sana katika TEHAMA unaoendelea kufanywa na serikali hii ya awamu ya sita, ikiwepo miundombinu, tumeona mikongo inawekwa. Upande wa elimu tumeona kuna mitaala mingi ambayo inafanikisha wanafunzi kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia ya mawasiliano, yani TEHAMA. Lengo la uwekezaji huu kwenye TEHAMA ni kuboresha na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi Lakini pia kuongeza uwezo wa wananchi kushiriki katika uchumi wa kidijiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuona na kupata matokeo makubwa zaidi, TCRA iliona kuna haja ya kuongeza hamasa na uelewa zaidi wa fursa zilizopo pamoja na kuongeza uwezo na weledi wa kuweza kushiriki kikamilifu kwenye uchumi huu wa kidijiti kuanzia shule za awali hadi kufikia ngazi za vyuo vikuu kupitia digital clubs. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana kwenye utambulisho hapa nimekuta hadhara hii ina watoto wa shule za awali, tuna wanafunzi wa shule za msingi, tuna wanafunzi wa shule za sekondari, vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya ufundi. Na ni lika au ni speech ambayo ndio inakuja na ndio hasa ipo katika hii zama hii, information age. Mheshimiwa mgeni rasmi, klabu za kidijiti kwa lugha rahisi ni majukwaa ya hiari yanayowakutanisha wanafunzi wa rika moja kupata uelewa na kuhamasishana juu ya TEHAMA, uchumi wa kidijiti na fursa zake.